Kesi kama hizi zinasemaje kuhusu mashtaka kama haya ya ugaidi na uhujumu uchumi? Swali la pili, unadhani serikali ikijikuta haina kesi na Mbowe akaachiwa huru, si atakamatwa tena kwa kesi nyingine kama hiyo? Sababu inaonekana hii ni michezo ya kisiasa. Swali la tatu, mbona za kusafirisha watuhumiwa kwenda kortini na kuwatunza na kadhalika zinazidi gharama za kesi yenyewe? Inawezekana makamanda wa polisi wanatumia njia hizi kujipatia pesa na ndio maana wanamdanganya rais. Haya ni maswali yaliulizwa mapema sana leo, kaka Peter. Na mimi nikasema nisiyajibu, nikusubiri wewe au wakili mwingine ambaye anaweza akatupa ufafanuzi kwenye eneo hilo. Karibu.
Sasa katika kuyajibu haya, kwanza mimi sitaki kuzungumza mambo yaliyoko mahakamani. Mimi najikita zaidi kwenye kuzungumzia sheria inasemaje, alafu yeye atapima sasa maelezo yaliyopo kwenye sheria na kile ambacho anakiona yeye kwamba kiko sawa ama kiko sawa, alafu atahifadhi moyoni mwake mpaka pale mahakama itakapokuja kutoa uamuzi, alafu ndio tutakuwa na uhuru zaidi wa kuweza kujadili swala hilo. Sasa iko hivi, nimesema hivi, mwenye mamlaka kikatiba kufungua kesi yoyote ile anavyojisikia yeye ni mwendesha mashtaka yake. Kwa hiyo kufungua kesi sio shida, yeye afungue tu kesi yoyote ile, iwe ni kesi ya ugaidi, ni kesi ya uhujumu uchumi, iwe ni kesi ya utakatishaji fedha, kesi ya mauaji, yeye ndio mwenye mamlaka afungue makosa hayo ya jinai. Katiba imemruhusu na kila mtu chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza anawajibika kuitii katiba. Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimu kwanza hilo. Kwa kama anapeleka mashtaka mahakamani, atumie hayo mamlaka ambayo kapewa kikatiba. Sasa shida inakuja hapa, ibara ya 59 ibara ndogo ya 4, ibara ya 59 b kubwa ibara ndogo ya 4 a b na masharti, yani inamcontrol yeye sasa, sio inamcontrol kwamba bwana wewe unapoenda kufungua kesi yoyote ile, la kwanza uwe na nia ya kutenda haki. Nia ya kutenda haki ni kwamba unaamini kabisa hizi tuhuma ambazo unaenda kumshtaki mtu sio za kutunga wala hazijatokana na shinikizo lolote la kisiasa ama shinikizo la aina yoyote. Amini kabisa wewe unatimiza wajibu wako. Ibara ndogo ya 4a ya ibara ya 59 b kubwa ya katiba yetu ndio inasema hivyo, awe na nia ya kutenda haki. Isiye kafika mahala ikaonekana kabisa kwamba hapana bwana, mbona hapa, mbona hatendi haki, sasa hichi ni kitu gani? Ikionekana hivyo na ikathibitika hivyo, atakuwa anavunja katiba. Lakini sharti lingine chini hiyo ibara ndogo ya 4 liko kwenye ibara ndogo ya 4b ambayo inamtaka asitumie taratibu za kisheria kuto kuwatendea watu haki. Umesema mashtaka waliotunga au mashtaka wakapeleka mahakamani, je, hawawezi kushtakika? Kwanza wanaweza wakashtakika. Wanaweza wakashtakika vipi? Wanaweza wakashtakika kwa kutumia sheria ya madhara ambayo ni sheria ya makosa, kesi za madai, sheria ya madhara, manake law of tort, kwamba yule mtu ambaye atakuwa ameshtakiwa kwa mashtaka ambayo mwisho wa siku yatathibitika kwamba ni ya uongo, manake malicious prosecution, anao uwezo wa kupeleka mashtaka mahakamani kudai fidia, kwa sababu unapokuwa umeshtakiwa kwa uongo, sio kwamba unakuwa umepelekwa picnic, unakuwa uko subjected katika torture, physical, psychological, mental na vyovyote vile unaweza kutaja aina za torture. Kwa hiyo kama yule ambaye atakuwa ameshtakiwa na mwisho wa siku akaonekana kabisa kwamba hakuwa na hatia na kulikuwa hakuna sababu yoyote ya kumshtaki, anaweza akapeleka madai huko mahakamani ili aweze kulipwa kulingana na namna ambavyo ameathirika. Lakini katika shauri hilo hilo la jinai na 7 kifungu cha 347 cha sheria ya makosa ya jinai, the Criminal Procedure Act, ambayo ni sura namba 20 ya sheria zetu, inasema kwamba mahakama ikiridhika mashtaka yalikuwa ni frivolous au yalikuwa ni vexatious, basi mahakama inatoa fidia kulingana na namna ambayo yule mtu ameathirika na mashtaka yale. Sasa ni lini mashtaka yale utayaona ni frivolous au utayajua ni vexatious? Ni pale ambapo yatashindwa kuthibitika, kwa sababu ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano Inataka kila mtu aweze kuishi kama mtu huru. Kwa hiyo kuweza kuingilia uhuru wa mtu kwa kisingizio cha mashtaka ambayo mwisho wa siku yanashindwa kuthibitika mahakamani, kuna muintaito yule ambaye ameathirika aweze kulipwa fidia yake. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kuwashtaki watu hawa kwa majina yao ni kupeleka mswada, nini, kupeleka shauri mahakamani, kuweza kuwadai kwa sababu wanakuwa wamekiuka masharti yaliyowekwa kisheria ya namna ambavyo za wajibu wao. Kwa mfano, ukisoma ibara ya 59 capital B ibara ndogo ya pili imeainisha majukumu ya mwendesha mashtaka wa taifa ni kwamba ni kuanzisha, kuendesha na kusimamia mashtaka yote ya jinai kwa mujibu kwa niaba ya jamhuri. Lakini ibara ya 59 capital B ibara ndogo ya 4 A, B na C imeweka masharti ambayo huyo mwendesha mashtaka wa umma, huyo mwendesha mashtaka wa serikali anapaswa kuzingatia wakati anatekeleza majukumu yake. Masharti hayo ni masharti gani? Kwanza, ibara ndogo ya 4 A inataka awe na nia ya kutenda haki. Yaani anapotaka kwenda kufungua mashtaka dhidi ya mtu yeyote, lazima ajiridhishe kwamba kwa kufanya vile yeye anatenda haki. Lakini ibara ndogo ya 4 B ya ibara ya 59 capital B inasema asitumie taratibu za kisheria kuchelewesha au kuzuia haki kuonekana ikipatikana kwa mtu ambaye anastahili kuipata. Yaani maana yake ni kwamba kesi, yani ionekane kwamba hii ni kesi. Kisheria kesi ni kesi mpaka itakapoamuliwa. Lakini kuitumia ile wakati ukijua kabisa hii sio kesi ni kuvunja katiba. Lakini ibara hiyo ndogo ya 4 C azingatie maslahi ya umma. Kwa hiyo yeye afanye vyovyote anavyojua, lakini azingatie hayo masharti ya kikatiba ambayo yako katika ibara ambayo nimeitaja, ibara ya 59 B kubwa 4 A, B na C. Lakini ibara ya 59 B kubwa nchi zilizopo, wakati anatekeleza majukumu yake, asimwonee mtu, asiweke personal biasness kwenye kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kama mwisho wa siku inathibitika sasa kwamba yale mashtaka yalikuwa ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria na yaliendeshwa kutokana na vigezo ambavyo kisheria havikubaliki, kwanza unamshtaki yule ambaye mwenye hayo mamlaka aliyofungua hayo mashtaka, unamshtaki kikatiba kwanza, kavunja katiba, sababu katiba imemwelekeza. Lakini la pili, unamshtaki aweze kukulipa fidia. Na sisi wa Tanzania tuna kasumba moja ambayo mimi nasema kama ni kama tatizo kubwa, kwa sababu hatupendi kuitumia mahakama vizuri. Hatupendi kuitumia mahakama vizuri. Jambo lolote ambalo wewe unadhani kisheria haliko sawa sawa, peleka mahakamani likawe tested ili mahakama itupe msimamo. Na nadhani huu ndio mwanzo mzuri sasa, ika vizuri kuweza kutoa tafsiri ya kisheria kwenye masuala kadhaa ambayo yanaleta sintofahamu kwenye jamii, kwa sababu mahakama chini ya ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ndiyo mamlaka yenye kutakiwa kutoa haki kwenye jamhuri yetu. Kwa hiyo kuna jambo tunaliona sio sawasawa, linaenda kinyume, twende mahakamani tupeleke kule. Lakini sasa watu wengi ukiwaambia swala la kwenda mahakamani, anakwambia ah, bwana mahakama siku hizi imekuwa ya wewe, nenda tu, mwisho wa siku atakupa uamuzi, alafu huo uamuzi ndio utakao kuwa unauzungumzia kwa kile ambacho unaona kwamba wewe unastahili kuzungumza, lakini huwezi kuzungumza wakati hujaenda mahakamani kwanza. Kwa hiyo nafikiri swali hilo nimelijibu kwa kiwango ambacho nimejaribu kujibu, kaka Mwita.